Mama Dangote ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na hili penzi la bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu. Sasa kitu kikubwa ambacho mama huyu aliweza kukisema ni kuhusiana na yeye kuchoshwa kabisa na hili penzi la Diamond Platnumz, akisema kwamba kumekuwa na romance nyingi sana ambazo zinatapakaa huko mitandaoni kuwa mimi simpendi mkwe wangu, lakini pia bibie huyu huyu pia na yeye ana appreciate hilo swala akidai kwamba mimi simpendi na sikuwahi kumappreciate hata kidogo, hata ule upendo ambao ninauonesha kwake ni upendo wa kinafiki. Kiukweli hili swala huwa linaniumiza sana. Wacha leo niweze kuongea uhalisia wa mambo. Mimi kwa kawaida yangu nikisha mtu akishaweza kunikosea na kuweza kunifanyia mambo ya ajabu, kiukweli huwa namchukia mazima. Sasa bibie huyu ambaye ni mama mzazi wa Mama Dangote ameweza kufunguka kuhusiana na sakata kubwa ambalo lililopo kati yao hawa watu wawili, ambaye Mama Dangote pamoja na bibie Zuchu ameweza kufunguka na kusema kwamba kuna siku moja bibie Zuhura niliweza kumwambia kwamba aweze kufika nyumbani, kulikuwa na kitu cha umuhimu sana, lakini yeye kwa upande wake alijali mambo yake binafsi na kuweza kupuuzia lile swala langu, halafu hakuweza kunirudia na kuweza kuniambia kwamba mama, sikuweza kufika kwa sababu ya kitu fulani. Alichoweza kukifanya yeye ni kuweza kukaa kimya. Miezi ikapita na yeye binafsi hakuweza kunitafuta. Sasa siku ambayo aliweza kufika nyumbani kwangu, aliweza kuja na Diamond Platnumz na aliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli, mama yangu, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilichoweza kukifanya, kiukweli kimeniumiza, lakini pia naomba nikusihi sana kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa nayafuatilia. Sasa Mama Dangote kwa upande wake alishaweza kupaniki na kusema kwamba haitokuja kutokea mimi na huyu binti nikawa naye vizuri kabisa, kwa sababu aliweza kupuuza jambo langu la maana na kuweza kulikubali jambo lake yeye binafsi. Bana, mambo yamekuwa mengi huko mtandaoni kuhusiana na hili sakata zima la mama mkwe na watoto wake wawili ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Sasa kubwa zaidi ni tukuona bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz kuweza kumueleza mama yake uhalisia wa mambo na kuweza kuweka sawa swala hili. Kitu ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kuweza kumuita mama yake mzazi pamoja na bibi Zuhura kuweza kuwakalisha chini na kuweza kuwaambia kwamba kila kitu naomba kiishe, kwa sababu sisi wote ni binadamu na hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Hivyo nawasihi sana kwamba kila kitu kiweze kwenda sawa katikati yenu, kila kitu kikawe kizuri kabisa. E bwana, mambo yamekuwa mengi, tunaona Diamond Platnumz ameweza kutumia hekima kubwa kutokana na hichi kitendo ambacho alichoweza kukifanya Mama Dangote pamoja na bibie Zuchu. E bwana, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia kwa upande wangu naweza kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kutumia kitu cha busara sana kuweza kupatanisha huu ugomvi wa mama yake mzazi pamoja na bibie Zuhura. Lakini watu wameweza kufunguka na kusema kwamba Mama Dangote tunayemfahamu sisi, hilo swala bado hanalo na halijaisha moyoni mwake, kwa sababu huyu mama amekuwa mtu ambaye huwa kuweka vitu moyoni. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.